Tanzania. Naomba tuwapatie mashahada. Shahada linalofuata, amina, litawekwa na mwakilishi wa askofu kutoka Afrika Kusini, the representative from World Bank Catholic Diocese.
Apumzike kwa amani. Amina.
Kindly. Naomba na mama apewe shahada, wawakilishi wake wampelekee. Naomba dada wa kwa mama msaidie kuliweka kwa niaba ya mama. Naomba shahada jingine litawekwa kwa niaba ya watawa. Naomba mwakilishi apewe shahada. Naomba mwingine aweke shahada kwa niaba ya mapadri wote wazaliwa wa Jimbo Katoliki la Moshi. Anayefuata anaweka shahada kwa niaba ya viongozi wa serikali na chama, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Shahada linalofuata ni shahada la
Peleka pale msalaba, peleka pale karibuni. Karibu na msalaba, chapo chini ya msalaba hapo kidogo.
alumni, naomba walibebe, lipo special shahada lao, naomba watatu, wawili au wanne wakiongozwa na rais wao waweze kuliweka.
Nashukuru sana, poleni sana bwana. Hongereni sana.
Shahada ya alumni ndio linawekwa. Shahada linalofuata litawekwa na mabruda ambao watawakilishwa na Bruda John Bosco Opio ambaye aliweza kuishi na Padre Kanuti kwa miaka 12 huko Afrika Kusini. Brother Opio, tunaomba uweke shahada. Shahada linalofuata litawekwa
Together to good years and be frank, may you rest in peace.
na dada zetu wa masista waenezi wa Injili, naomba wapewe shahada watakaloweka. Shahada linalofuata linawekwa, shahada linalofuata linawekwa na masista waenezi wa Injili. Tayari wameshaweka. Taomba wanafunzi wa Uru Seminari, naomba mbebe shahada lenu moja mliweke kwa kumwenzi mwalimu wetu. Wengine. Naomba dada zake na padre na wenyewe wataweka kwa pamoja walioko hapa, na kaka yake naye atapewa shahada. Shahada. Naomba kaka yake apewe moja, dada zake wote mtaenda, dada mtaenda kwa pamoja. Ndio, naomba dada wote tuende kwa pamoja. Apumzike kwa amani. Sasa wote kwa ujumla wetu wale waliobahatika na maua, naomba kaka tayari.
Ndugu jamaa na marafiki wote kwa pamoja, naomba tulipambe kaburi la mpendwa wetu Padre Canute Shirima. Naomba wote kwa pamoja.
Katikati basi, wekeni sehemu ambayo haina. Leteni huko katikati, wekeni katikati huko. Ombeni huko katikati.
Nawaomba jameni, tujitahidi kulipamba kila kona. Tunapoendelea kulipamba kaburi la mpendwa wetu,
Katikati huko kwako kuna maombi.
nawaomba tuweze kusikilizana. Mpango wa kupata maji au chakula unaenda vizuri. Nitawaomba mapadri wale walioandaliwa, mkuu wa shirika, mkuu wa kanda ya Tanzania, ambao wataongozana na Mwashamba Baba Askofu pamoja na Barozi Emmanuel, Dr.
Wekeni, leteni huko sehemu ambayo haina.
Emmanuel Nchimbi wataelekea nyumba ya mapadri. Mapadri wote na watawa tutaelekea upande wa chini tulikoandaliwa. Wazazi wameandaliwa mbele ya jengo la madarasa. Ndugu jamaa na marafiki wengine wote tumeandaliwa eneo la ukumbi wa wanafunzi ambao uko kule mbele ya madarasa.